Bana, Hamisa alikutana na maneno mengi sana, na maneno haya mengine pengine yalimkosesha nguvu na amani kabisa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Aziz Ki. Watu wengi walikuwa wanamponda na wanamsema sana Aziz Ki kama hana muonekano mzuri, na inakuwaje Hamisa Mobetto ni mrembo na ameacha wanaume wengi sana ambao hadi sasa hivi wanatamani kuwa na yeye, lakini ameamua kumchagua Aziz Ki. Lakini kwa bahati nzuri Hamisa hakusikiliza maneno ya Watanzania, kwa sababu hadi marafiki wa Hamisa, kwa mfano Rushaina, alikuwa anamponda sana Aziz Ki kwamba hana muonekano mzuri na inakuwaje pale ambapo anakisi na Hamisa na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa kuhusiana na Hamisa pamoja na Aziz Ki. Lakini ukiangalia vizuri, baada tu ya Hamisa na Aziz Ki hadi sasa hivi kufunga ndoa imeshafika kama wiki 4 hivi, na ukiangalia sasa hivi kuna utofauti ambao Aziz Ki anaonekana. Zamani alikuwa ni mtu wa kawaida kidogo, lakini this time watu wengi wanasema taratibu Hamisa Mobetto ameanza kumpendezesha Aziz Ki, na sasa hivi ukiangalia muonekano mzuri kabisa wa Aziz Ki utaona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye swala zima la muonekano wa Aziz Ki. Sasa hivi amenenepa kidogo, rangi imegrow vizuri kabisa, lakini pia si hivyo tu, hata jinsi ambavyo Aziz Ki anaonekana sasa hivi, anaonekana kabisa kwamba ni mtu mwenye furaha na amani, na watu wengi wanasema pongezi za dhati kabisa moja kwa moja zimfikie Hamisa Mobetto kufanya juu chini na kumjali Aziz Ki. Hadi sasa hivi Aziz Ki amekuwa na muonekano pengine kila mwanamke anatamani kuwa na Aziz Ki sasa hivi baada tu ya kudeti na Hamisa Mobetto. Bana, wewe leo hii ukitaka kuamini kwamba Aziz Ki kweli amebadilika, basi moja kwa moja ingia kwenye akaunti ya Instagram ya Aziz Ki pale, lakini pia utaangalia picha zake za zamani pale na vitu kama hivyo, na uanze kuangalia picha za hivi karibuni baada tu ya kudeti na Hamisa Mobetto, na utaniambia kwamba Aziz Ki wa sasa hivi na Aziz Ki wa kipindi kile kuna utofauti au nahisi yupo vile vile. Tukutane kwa pamoja hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.